Katika pitapita zangu nimekutana na mjadala. Ni mjadala ambao umeibua maswali mengi na kila mtu anakuja na jibu lake kutokana na vile tu akili yake inavyomtuma katika fikra zake. Nikaona na kila sababu pia na mimi kukuletea wewe ambaye umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unatumia muda wako, unatumia bando lako, unatumia simu yako ama kompyuta yako kuweza kunifuatilia. Na hili pia ninaamini utanifuatilia na kuungana nami na kunipa majibu kutokana tu na vile ambavyo kichwa chako kimefikiri. Mjadala huu unahusisha baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiambiwa kwenye mapenzi na vile tulivyokuwa tukiaminishwa mtaani juu ya haya mapenzi. Lakini ili tupate jibu kamili leo na kutegemea wewe ambaye umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara, kikubwa ungana nami. Lakini ili unipe faraja ya kutosha, basi kama na wewe ni mara ya kwanza kuitembelea chaneli hii, ninaamini kikubwa utachokifanya ni kusubscribe. Mjadala huu umekuwa na maswali mbalimbali, kila mtu anajibu vile ambavyo yeye anaweza. Swali la kwanza linauliza kwamba hivi ni kweli wanaume wote wanapenda michepuko? Wewe unayenitazama, jibu lako ni nini? Unaamini ama hauamini? Lakini pia liko swali lingine ambalo limeibua mijadala sana kwa watu. Hivi ni kweli sio wanawake wote wana wanaume zaidi ya mmoja? Yawezekana kukawa kuna ukweli ndani yake ama hakuna ukweli ndani yake. Ila kikubwa ambacho nategemea kutoka kwako ni jibu ambalo unahisi linaweza likawa lina ukweli ndani yake. Lakini liko swali lingine ambalo nalo limeibua mjadala. Watu wanabishana, kila mtu anatoa jibu lake. Ni kweli kuna wanaume ambao hawana muda kabisa na wanawake? Yaani wao wako bize na mishemishe zao, labda bize na kutafuta pesa ama bize na kusoma. Jibu nalitegemea kutoka kwako. Hapo hapo pia tumeambiwa kuna wanawake ambao hawana boyfriend kabisa, na wao wako bize na mambo mbalimbali, kwenye kutafuta hela ama kwenye kutafuta elimu. Liko swali lingine pia ambalo nalo limeibua mjadala. Eti kuna wanawake ambao bado hadi sasa hawajapata kumjua mwanaume. Yaani hawa wanawake tunawaita ni bikra. Mbaya zaidi wana umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 30 hapa katikati, hawajamjua mwanaume kabisa. Jibu lako ni nini? Utaniandikia komenti yako hapo chini. Lakini kuna swali jingine pia ambalo nalo likanifanya nipate wasiwasi. Eti kuna baadhi ya wanaume nao hawajawahi kumjua mwanamke angali wana umri wa miaka 20 hadi 30. Jibu lako ni nini? Niambie unachokiamini. Lakini liko swali jingine ambalo nalo pia limeibua mjadala. Eti kuna baadhi ya watu ambao wapo kwenye mahusiano ila hawajawahi kukutana kabisa kimwili, na wao wanaamini mpaka siku waje waoane. Lipo swali jingine, watu wanaulizana na kujadiliana sana, eti wanaume wote hawapo sawa, na sio wanaume wote wanafikiri kwamba mwanamke ni chombo cha starehe. Wako wanaume ambao wanawaheshimu sana wanawake. Wewe unasema nini kama mwanaume kuhusiana na hili, na kama mwanamke unasema nini? Je, ni kweli wapo wanaume ambao wanawaheshimu sana? Basi utaniandikia komenti yako hapo chini. Lakini liko swali lingine ambalo nalo limeibua mjadala na maswali kadha wa kadha, eti wanawake wote sio sawa na sio wanawake wote wanavutiwa na pesa katika mahusiano. Wapo wanawake ambao wanachokitaka ni heshima, upendo na uaminifu. Wewe unasema nini na unaamini nini katika imani hii ambayo watu wanaamini? Lakini pia liko jambo lingine ambalo nalo linaibua mjadala, maswali na majibu tofauti tofauti. Eti kuna baadhi ya watu wa karne hii yani ni bado waaminifu kikweli, hawawezi kabisa kusaliti wala kusababisha maumivu ya kihisia. Wewe unasema nini? Na kama ni kweli wewe upo kwenye kundi hili ama haupo kwenye kundi hili? Kiukweli watu wanatofautiana sana, na hiyo kutokana na malezi na misimamo yao binafsi. Sasa wewe ambaye ulikuwa ukinisikiliza na kunitazama, una lipi la kusema? Unajibu lolote au unachangia chochote kwenye haya yote ambayo yamekuwa yakiongelewa mtaani? Kuna baadhi ya mambo ambayo yamefanya watu waamini, lakini pia yamefanya watu wasiamini. Nategemea kuona komenti yako hapo chini.
Asante sana. Sijataka leo kukupa kitu kigumu, nimetaka tujadili tu vile ambavyo akili yako nione inavyofanya kazi. Tukutane kwenye video inayofuata.